Tumeanza mwaka huu tukiwa na vituo 72, tutafunga mwaka tukiwa na vituo 80, lakini malengo yetu ni kwenda kufikia vituo 120. Yote tunataka kuwafikia Watanzania wote, tunataka kufika pembezoni mwa Tanzania. Tuna mkakati kabambe ambao tunakuja nao kuhakikisha kila Mtanzania hata aliyeko pembeni anapata huduma ya Puma Energy. Leo ni siku ya furaha, siku ya kushangilia na siku ya kusherehekea kwa pamoja. Ni siku ya kutoa tuzo za kampuni yetu pendwa ya Puma Energy Tanzania. Hivyo ninaomba tusherehekee huku tukiendelea kutembea katika njia ya mafanikio pamoja, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, mpaka tufikie malengo yetu kwa pamoja. Sisi ndio Puma Energy Tanzania. Sisi ndio tunaongoza Tanzania kwenye sekta ya mafuta. Na kama hamuamini, mdhibiti yuko pale, mkamuulize. Muulize kampuni inayoongoza Tanzania ni nani, atakupeni majibu. Japo sisi ni kampuni namba moja kwa ukubwa wa soko tunalolihudumia Tanzania, tukihudumia takriban pasenti 20 au asilimia 20 ya soko lote la Tanzania, lakini pia tukiwa tunatambulika kwa ubora wa huduma zetu, lakini zaidi ubora wa mafuta yetu na bidhaa zetu nyingine. Kwa sasa matamanio yetu makubwa ni kukua zaidi na kuwa kampuni ya kwanza katika soko katika kipengele hichi cha mauzo ya rejareja, yani retail station. Lengo hili tutalifikia kwa kuwa na vituo vingi zaidi vya mafuta nchini kote na kuhudumia wateja wetu wengi zaidi hapa Tanzania. Ninyi partners wetu ndio mna nafasi kubwa zaidi ya kuhakikisha mkakati na ndoto yetu hii inatimia.
Tunalo jukumu la kuhakikisha katika vituo vyetu mafuta yanakuwepo muda wote katika vituo vyetu na kuhakikisha kwamba tunatoa katika huduma ambayo ni bora. Na leo pia naendelea kusisitiza hilo kwamba sisi watu wa huduma tuhakikishe kwamba mafuta katika vituo vya Puma Energy Tanzania mafuta yanakuwepo kwa muda wote na kila wakati na kila saa. Na hilo ninawashukuru kwa kweli, katika mwaka huu nimekuwa nikipita katika vituo vyenu naona mafuta yapo na kwa kila wakati. Hilo niwapongeze sana. Kama jinsi alivyosema mtendaji mkuu wa Puma Energy Tanzania, sisi kama bodi tunaendelea kutoa maelekezo na tunaendelea kutoa ushauri kwa management kuhakikisha kwamba tunaendelea kupanua wigo wa utoaji wa huduma yetu ya mafuta na bidhaa zingine nchini. Kama tunavyofahamu, tumeshaanza kuuza gesi na hiyo tutaendelea, tumeanza Dar es Salaam, lakini tutaendelea katika kupanua katika mikoa mingine yote. Na hayo ni maelekezo ya bodi na ina imani management wameendelea kujipanga ili kuhakikisha kwamba gesi tunauza katika kila mkoa na kila sehemu ya Tanzania. Na hilo tunashukuru sana kwa management kuendelea kufanya hiyo kazi vizuri. Lakini pia tumeendelea kutoa maelekezo kama bodi, na hasa kama jinsi ambavyo tunavyofahamu Wizara ya Nishati imekuwa ikisisitiza juu ya uanzishaji wa vituo vidogo vidogo vya vijijini. Na sisi hilo lengo na hilo agizo kama bodi tumeshaendelea kuwatoa kwa management ili kuhakikisha kwamba tunaanzisha vituo vidogo vidogo vijijini ili kuhakikisha kwamba hata wananchi walioko kule vijijini basi nao wanapata huduma ya Puma Energy Tanzania. Tuna imani na tumekubaliana kwamba mwaka huu tutaanzisha vituo vitatu ambavyo vitakuwa katika maeneo ya vijijini kwa ajili ya kutoa huduma ya mafuta katika vijiji vyetu ili wananchi waondokane na kubeba madumu au vidumu vidogo vidogo vya mafuta kutoka sehemu mbalimbali kwenda vijijini.
Baadhi ya wafanyabiashara wa jumla wa mafuta, yaani oil marketing companies, na baadhi ya wamiliki wa vituo vya mafuta ambao wanauza bidhaa za mafuta hususan bidhaa za mafuta ya petroli nchini. Tunawaomba na tunawasihi waache tabia ya kuficha bidhaa za mafuta pale ambapo kunatokea changamoto ya upatikanaji wa bidhaa za petroli nchini. Kwa kweli nyie mnafahamu tumeanza kuchukua hatua na tunaendelea kuchukua hatua. Kwa hiyo tunawaomba Wasifanye vitendo hivi ambavyo ni kinyume na sheria, lakini vile vile tunawahakikishia pale ambapo tunajithibitishia kwamba vitendo hivi vinafanyika, hatutasita kuchukua hatua. Lakini vile vile kipekee na kwa mara nyingine tena naomba niwapongeze sana Puma Energy Tanzania kwa kudhamini mafunzo haya ya usalama, kwa kudhamini mafunzo mbalimbali. Nafahamu mliwahi kudhamini mafunzo au mnadhamini mafunzo ya usalama wa watoto kwa masuala ya usalama barabarani hususan kwa shule za msingi. Kwa kweli ni jitihada nzuri sana ya kurudisha kwa jamii. Niwapongeze sana kwa hilo. Lakini vile vile katika programu hiyo nimeambiwa mmeweza kutoa elimu ya usalama barabarani kwa zaidi ya wanafunzi 100,000 katika mikoa 6 na zaidi ya shule 89 kutoka Tanzania bara na shule 5 kutoka Tanzania visiwani. Kwa hiyo kwa kweli niwapongeze sana, lakini niwasihi programu hizi ziweze kuwa endelevu na mfikie mikoa mingi zaidi ikiwemo mikoa ya Nyanda za Juu Kusini kama Ruvuma, Njombe pamoja na Iringa. Lakini vile vile nyie mnafahamu serikali ya awamu ya 6 chini ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan tunajipambanua zaidi katika jitihada mbalimbali za kuboresha mazingira ya kibiashara nchini. Na sisi kama wizara chini ya uongozi wa waziri wetu ambaye pia ni naibu waziri mkuu Dr. Doto Mashaka Biteko, kwa kweli tunafanya jitihada mbalimbali kuhakikisha tunaweka mazingira mazuri ya ufanyaji biashara nchini hususan katika sekta ya mafuta. Na nyie mnaona kabisa jinsi ambavyo siku zinazozidi kwenda hali ya upatikanaji wa mafuta inaendelea kuimarika, na tutaendelea kufanya jitihada hizo ili ziweze kuwa na manufaa kwetu sisi serikali na kwa wadau mbalimbali ambao tunashirikiana kwa namna moja ama nyingine.